Asante Bwana kwa neema ambayo umetupa tena katika siku nyingine tena. Asante kwa ajili ya siku mpya, asante kwa ajili ya asubuhi, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya afya. Wengi tulilala katika usiku wa leo, lakini wengine hawajaamka kama tulivyoamka. Wengine wameamkia kwenye misiba, wengine wameamkia maumivu makali, wengine wameamkia ni mauti, lakini sisi umetupa neema hii Bwana, na ndio maana tunasema usitupite tena katika mchana, katika siku nzima tena. Tunakushukuru Bwana kwa neema ambayo umetupa. Tazama tuko mbele za uso wako, tunakuhitaji peke yako. Liko kusudi ambalo umetuleta mahali hapa, si kwa ajili ya akili na nguvu tumekuwepo mahali hapa, bali wewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu umetuleta, maana liko kusudi ambalo Na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Hebu
38:1-10 nasema, E Bwana, usinilaumu katika ghadhabu yako, wala usiniadhibu kwa ukali wa hasira yako.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi anaanza na maombi, sio maana anasema akawagarikia kwa hasira na kwa ghadhabu yake. Ndipo sasa Daudi anaingia kwenye maombi ya toba, anaanza na ile kauli aliyoelekeza Mungu. Endelea baba.
Kwa maana mishale yako imenichoma na mkono wako umenipata. Hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Maana dhambi zangu zimenifukiza kichwa, kwa mzigo mzito zimenilemea mno. Jeraha za ubavu wangu nimepindika na kuinama sana. Mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika, maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Bwana, haja zangu zote ziko mbele zako, kuugua kwangu hakusitiriki kwako. Moyo wangu unapwitapwita, nguvu zangu zimeniacha, nuru ya macho yangu nayo imeniondoka.
Gani alichokosea mpaka anaanza kuwa na hofu? Maana ndani yake kukawa na uovu. Maana baada ya kugundua Daudi, ukisoma milango yote kuanzia mlango wa 3 mpaka hiyo, utakuta ni maombi ya Daudi ya hofu. Pamoja na kwamba hakuendelea kukemea, lakini maombi yake yalikuwa ni ya hofu. Lakini baada ya kufika katika mlango, ukianzia ule mlango wa 32, ni maombi ya Daudi ambayo anaenda sasa kwa toba. Tunaposoma mahali hapa, anasema dhambi zangu
Mioyoni mwa watu yaliyotokana na uchaguzi. Kama kuna majeraha yoyote yaondoke mioyoni mwa watu, kuanzia mji wetu wa Tunduma. Tunajua kuna watu wengi sana wamejeruhiana, wamejeruhiwa kwa maneno, kwa vitendo. Wengine wako ndani mpaka leo wameacha familia zao. Kulikuwa na shida nyingi kwenye uchaguzi. Majeraha yakiendelea mioyoni mwa watu, chuki itaendelea mioyoni mwa watu, na chuki ikiendelea miongoni mwa watu, amani inakosekana katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hawezi kusikia kama watu wana majeraha ndani ya mioyo. Mungu alete neema ya kuondoa majeraha. Mungu alete neema ya kusameheana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana jambo hili, na huenda umeguswa na wewe kwa ndugu yako, kwa ndugu mwingine, kwa jirani yako, kwa mtu yeyote. Hebu tuingie tumuombe Mungu, tuanze na hilo. Mungu aondoe majeraha mioyoni mwa watu. Mungu aondoe machungu mioyoni mwa watu, alete amani, alete Ni kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itafurahia, kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe.